Ni Countdown na Mr. Countdown Millard Ayo, na niko na mwanangu mwenyewe Marioo. Eh bana, hatimaye mzee baba.
Yes, hatimaye.
Hatimaye, au sio eh?
Yeah.
Marioo aka Omari Mwanga. Hiyo ndo real name eh?
Yeah.
Hiyo ndo real name.
Yeah, hapana, mimi ni Mdengereko.
Ulizaliwa Morogoro? Mm.
Kwa hiyo sisi ni watu wa Rufiji, Pwani. Lakini mimi nilizaliwa hapa hapa Dar, Temeke.
Mhm.
Lakini katika kipindi ambacho nilikuwa tayari nimeanza kujitambua kama mtoto, nikawa nimepelekwa kwa bibi yangu, kwa sababu sisi kabila letu Wandengereko tuna kawaida hiyo.
Mm.
Mara nyingi mama hakaagi na mtoto wake. Akishaanza tu kunyonya, akianza kutembea, akianza kusoma hata darasa la kwanza, mara nyingi huwa anakaa kwa bibi yake.
Mm.
Kwa hiyo sisi bibi zetu wako kule Rufiji. Rufiji napamaanisha mimi ni wilaya sasa hivi zimebadilika badilika kidogo, lakini sehemu ambako bibi yangu mimi anapoishi ni pale Kibiti, maeneo ya pale Kibiti.
Ah, Kibiti kwenyewe.
Kabisa pale. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa nimekua kidogo nikapelekwa kwa bibi yangu.
Eh.
Kwa mashule ya msingi nika nimesoma kule mpaka nilipoenda hatua sekondari pia, ambako ndo nafikiri elimu yangu ndio ikawa imeishia huko, na nilikuwa sijamaliza mpaka form 4. Nilikuwa nimeishia form 2.
Mm.
Kwa sababu shule za kule jinsi zilivyo, kwa mfano pale kijijini ambako mimi nilikuwa naishi na bibi yangu, kulikuwa hakuna shule ya sekondari.
Mm.
Kwa hivyo tukimaliza pale majibu yalivyotoka tukawa tumepangiwa sehemu nyingine ambako sio sehemu ambako sisi tulikuwa na ndugu wala sio shule haikuwa na bweni.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa tu shule ya kawaida. Ina maana mimi sasa nikawa nimeenda kutengeneza mazingira maisha mengine kule. Ina maana nilikuwa nimekaa sehemu kama nimepangiwa nyumba, kama chumba nimepangiwa. Kwa hiyo nilikuwa na vyakula vangu, nilikuwa na kila kitu changu, nikawa naishi kama ghetto. Kwa hiyo na pale najipikia kila kitu, nikitoka hapo naenda shuleni, lakini ni mbali pia kutoka kwa bibi yangu mpaka shuleni, yani mpaka ambako shule nimepangiwa.
Mm.
Ni mbali sana. Unaweza kusafiri na basi kwa masaa kama 4 ndio unafika kwenye hiko kijiji ambacho kuna shule sasa sekondari. Kwa hiyo pale ndio tukawa tunaishi sisi.
Mm.
Alafu mimi nakumbuka darasa la saba nimemaliza mwaka 2019.
Okay.
No, 2009 kitu kama hiko. Na 9, yes.
2009. Okay, hiyo shule unasema mlikuwa mnakaa basi ni inaweza kuchukua saa 4. Ilikuwa ni day shule?
Shule ni day, lakini nilichokuwa nimemaanisha ni kwamba kutoka kijijini kwetu mpaka kufika kwenye kijiji ambacho kina sekondari ambayo sasa mimi nimepangiwa ndo masaa hayo.
Mm. Oh, okay.
Kwa hiyo nilikuwa natumia masaa hayo kufika kule, lakini sio nikawa naenda na kurudi. Ina maana kule nikawa na room yangu nimepangiwa na nikawa naishi kule. Na ni kwa sababu hakukuwa na ukaribu wa kuweza mimi kutoka home kwenda shuleni. Kwa hiyo ina maana nikawa nasafiri naenda kule, baada ya likizo kuisha na nilikuwa naenda shule nakaa kule, nakaa ghetto, napika, na kila kitu cha nyumbani nilikuwa nafanya. Lakini pia mwaka 2009 mimi nilikuwa mdogo sana, niliwahi sana kupelekwa shule kwa sababu nilikuwa mjanja mjanja mapema, nilikuwa nimechangamka mapema. Kwa hiyo nimefika shule na nakumbuka kipindi ambacho sisi tunasoma kulikuwa kuna ile ya kurudishwa kama hujafanya vizuri, lakini bahati nzuri mimi nilikuwa nafanya vizuri sana shuleni. Kwa hiyo nikawa nilipofika tu nilianza chekechea nikawa nimeenda mpaka darasa 7 moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka 2009 ndo nikamaliza shule ya msingi, nikapangiwa huko sekondari sasa. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule. Yes. Lakini pia sikuweza kumaliza ile elimu ya kutoka form 1 mpaka form 4, nikaishia form 2 kwa sababu kule ambako nilikuwa ni mbali sana. Lakini pia kwa sababu nilikuwa naishi kule, kwa kuna vitu vingine nikawa siwezi kuvifanya mimi peke yangu. Sawa, nikawa naishi na brother ambaye alikuwa kama rafiki, na yeye pia alikuwa anasoma pale, alikuwa amezidi darasa. Lakini bado kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Nyumbani walikuwa, yani japokuwa nilikuwa nasoma shule ya kata, lakini bado walikuwa hawana uwezo wa kunifanya mimi nikasoma vizuri bila stress, kwa sababu naamini darasa au shuleni ni sehemu ambako panataka utulivu, panataka utulivu kuanzia, yani lazima uwe umetulia kichwani kwako, hauna matatizo mengi, ndio unaweza kaelewa mwalimu anasema nini na nini nataka mimi sasa hivi nikiweka kichwani kwangu. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo havikuwa sawa.
Mm.
Ina maana walikuwa wameshindwa kunilipia hata ada au kupata vile vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa nimesoma kwa shida kwa ule mwaka wa kwanza wote. Nimesoma kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu shule ilikuwa inafungwa, lakini kulikuwa kuna likizo fulani fupi kama ya wiki 2 au wiki 1.
Kwa hiyo likizo kama zile ndogo nilikuwa sirudi nyumbani, kwa sababu nikirudi nyumbani natumia nauli kubwa sana. Ni bora ile nauli ambayo natumia nikakaa zile wiki mbili kwa pale pale. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kutoka shuleni na kurudi nyumbani kwenye zile likizo kubwa za mwezi wa 6 labda. Kwa hiyo kwa mwezi wa 6 nikarudi nyumbani, nikafanikiwa kurudi kipindi ambacho nitaka kurudi shule. Lakini tulivyomaliza sasa ile likizo mwezi wa 12, nilivyorudi nyumbani ndo sikurudi tena shule. Na maana mimi nilisoma form 1 2.
Mm.
Form 2 sikuendelea kwa sababu ya matatizo ambayo yalikuwa nyumbani. Kulikuwa hakuna uwezekano wa mimi kuendelea kusoma kwa sababu kama kuna hali fulani ambayo ilikuwa haiwezekaniki, kwa sababu nakumbuka kipindi kile mama yangu mimi anaishi Dar es Salaam Temeke.
Mm.
Nakumbuka kipindi kile mama yangu alikuwa anafanya kazi kwa ndani. Lakini baada ya mimi kuingia form 1 tu kule kazini kwao sikuwa kuna nini, wameachishwa kazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi bi mkubwa wangu ndo alikuwa anajitahidi kwenye kunisomesha kwa kazi yake ambayo alikuwa anaifanya, na yenyewe ambayo ilikuwa haina huo mshahara wa kusema unatosha kiivo.
Mm.
Na yote ni kwa sababu mimi nimelelewa na mama peke yake au upande wa mama peke yake. Toka nazaliwa sikumbuki kama nimeshawahi kutumia hata uniform ambayo kaninunulia mzazi wangu wa kiume ambaye ni baba. Kwa hiyo nimelelewa na mama tu peke yake.
Baba yako ni anafanya kazi gani?
Baba yangu alikuwa anafanya, yeye alikuwa ni conductor wa magari, yani alikuwa gari za kwenda Kilwa, sijui Mtwara, yeye ndo alikuwa anafanya kazi huko.
Mm. Mm.
Lakini pia babangu alikuwa mvuvi pia. Lakini babangu amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, mwaka 2012.
Mm.
Nakumbuka mara ya mwisho tuliambiwa tu baba yenu amefariki, tukaenda kwenye msiba. Lakini sikuwa napata bahati ya kukutana naye sana, au yani sikupata ya time na mzee. Sio mimi tu, familia yetu. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nilivyohadisiwa kwamba bibi mkubwa wangu kipindi ambacho ana ujauzito wa mimi hapa ndo waliachana na mzee wangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi mpaka nazaliwa nini, mzee alikuwa mbali. Lakini yeye kazi yake ilikuwa ni conductor.
Mm.
Yes.
Na mama alikuwa anafanya kazi gani?
Mama alikuwa anafanya kazi kiwandani, Jambo Vingunguti. Anatengeneza vyombo vya plastiki, vikombe, vibakuli.
Mm.
Yes.
Mpaka sasa hivi?
Lakini toka kipindi ambacho nimesema aliacha mwaka 2000 na ngapi?
Mm.
Mwaka 2010 na 11 ndo aliacha.
Mm.
Kwa mpaka sasa hivi hafanyi tena kazi. Sasa hivi bibi mkubwa wangu pia ameolewa, na sisi kwenye familia yetu
Mm.
tulikuwa watatu, ambaye mimi ndo nilikuwa mwisho. Kuna kaka yangu anaitwa Kasim, dada yangu Fatuma, na mimi ndo Omari, lakini sasa hivi kuna mdogo wangu mwingine.
Mm. Okay.
Yes.
Watatu nyinyi ni baba mmoja?
Baba mmoja.
Ah, okay.
Yes.
Sawa. Na mzee uliwahi kukutana naye?
Nimekutana naye.
Mm.
Nimeshakutana naye. Nimekutana naye lakini tulikuwa tukutane mazingira ya kifamilia, tunakutana tu. Tunaweza kukutana naye stendi. Tukamwona gari baba yenu anafanya kazi bwana limefika liko Temeke. Ndio tunatoka tunaenda kumtafuta pale. Tukimpata tunaongea naye, bwana nitakuja.
Mm.
Akisema hiyo ndo mtakuja. Mpaka msikie tena bwana mzee wenu bwana yuko sehemu fulani hivi na hivi. Kwa mara ya mwisho tukaja kusikia tu bwana mzee wenu nini anaumwa, tukaenda kumcheki.
Eh.
Mara ya mwisho tukasikia mzee wenu amefariki.
Mm.
Kwa hiyo
Alikuwa na umri mkubwa sana.
yeah, alikuwa mtu mzima, alikuwa ni mtu mzima.
Mm. Alifariki akiwa na miaka mingapi?
Kwenye miaka mimi namba zinanichanganya.
Mm.
Miaka
Anazidi 50.
anazidi 50, kwenye 50 huko anafika.
Okay. Na ulikuwa alipata nafasi kidogo ya kukusaidia chochote kwenye maisha, pesa, au ulikuwa mkutana naye anakupatia pesa, matunzo?
Mimi nashukuru kwa baraka. Lakini kikweli yani sijawahi kukumbuka kama mzee wangu kashawahi kuninunulia hata peni. Bwana hii peni kaandike darasani. Lakini tukikutana hivi bwana mzee bwana ngela kutumia, unajua mtoto ile.
Mm.
Tia buku mbili na vitu kama hivyo vilikuwa vinaendelea, lakini yani alikuwa hivyo, na sio yeye tu, mpaka katika familia, yani katika familia yao upande wa baba yangu huko namaanisha kuna wajomba zangu na babangu wadogo wengine kwa upande huo.
Mm. Mm. Mm.
Ni kuna shangazi yangu anaitwa shangazi yangu anaitwa Mama Bashira. Yani huyo ndo alikuwa upande wetu kwamba da watoto hawa mdogo wangu alikuwa anatujali.
Mm.
Lakini wengine wote yani sikuwahi kuuliza kama alikuwa ameweza kutusaidia chochote. Alafu kuna wengine ni walikuwa matajiri kabisa.
Mm.
Unasikia bwana baba yenu mdogo bwana ana shule moja anasomesha watoto yatima nini, ukienda pale kwake anasaidia watu nini, lakini bwana nendeni mnaweza mkasaidiwa, mnaweza kaenda, lakini mwisho siku mieusho. Mpaka wajomba zetu ambao ni kaka zake na mama yetu sisi, msiende, mnaenda kufanya nini?
Mm.
Walikuwa wanakasirika kwa sababu tulikuwa kuna msaada wote ambao tulikuwa tunaupata kwa upande huo. Lakini
Yaani huyo babako mdogo ana shule, anamiliki shule.
mimi yani babangu mdogo mimi nilivyokuwa nasikia alikuwa na shule ambayo kuoneshwa ana maisha mazuri na wadogo zake wengine, yani baba zangu wadogo wengine wako sawa yani.
Mm. Mm.
Lakini nafikiri tu inawezekana yeye kwa sababu mpaka anaweza kusaidia watu wengine tofauti sio ndugu zake, ina maana ana roho nzuri. Lakini inawezekana mahusiano ya mzee wetu na yeye na watu wengine alikuwa yako sawa, kwa sababu mzee wangu ndo alikuwa hivyo yani.
Mm. Mm.
Kala pipa hapa, anaingia zake kati, anarudi, afahamishe mishe zake, anaingia huku, anaingia huku, basi ndio ikawa hivyo.
Kwa hiyo uliishia form 1.
Nimeisha form 1, yes.
Kiwango cha pesa ambacho kilikufanya ushindwe kurudi kuendelea na masomo form 2 kilikuwa ni kiasi gani?
Yani ni pesa ndogo sana, lakini kwa maisha ambao familia yangu au mama yangu na sehemu ambako nilikuwa naishi kwa bibi yangu walikuwa hawana uwezo wa kunisomesha. Na alafu kule ilikuwa ni mbali, kitu kingine cha pili ni mbali, alafu mimi nilikuwa ni mdogo. Yaani nilikuwa mdogo, nimemaliza darasa 7 mdogo sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi kule nilikuwa nashindwa kuvimudu, kukaa kuna process za kunihamisha. Ndio mambo akawa amekwamia hapo, kunihamisha shule, akawa anafuatilia hivi na hivi na hivi, basi kaa tunakuhamisha, ndio ikawa hivyo kimya.
Mm.
Ndio siku tena shule, yes.
Okay. Lakini ada ulikosa pia.
Ada pia ilikuwa tatizo sana.
Wakati huo ilikuwa ni shilingi ngapi unalipa?
Sikumbuki kama nilipa shilingi ngapi, lakini haikuwa pesa mingi sana, ila nayo ikawa tatizo vile vile.
Mm. Kwa hiyo tatizo lilikuwa nauli pia ya kurudi shule.
Na tatizo lilikuwa ni mbali kwa sababu mimi nilikuwa ni na umri mdogo sana.
Alright.
Hata kaumbo kangu ni kadogo unaniona. Kwa hiyo mwaka 2009 nilikuwa mdogo, lakini nilifaulu, kwa hiyo nikaenda kule kwa sababu nimefaulu.
Mm.
Nikaambiwa somo mwaka huu tutafanya process ya kuhamisha. Sasa hapo ndo nikawa nimekwamia hapo. Nilivyorudi mwezi wa 12,
Mm.
ikashindikana mimi tena kurudi shuleni kwa sababu wakawa wanasema subiri tutakuhamisha na vitu kama hivyo. Alafu ndo ikawa kimya. Kwa hiyo sikuweza kuendelea tena na shule baada ya hapo, utaendelea utaendelea, sikuendelea. Basi ikabidi mimi
Mm.
nirudi kwa mama yangu ambako sasa mama yangu anaishi Dar Temeke, kwa nikawa anaishi naye. Lakini mimi ninavyorudi kukawa kuna plani ya mimi kupelekwa garage. Na hiyo garage ni kwa sababu ya baba yangu mdogo ambaye kamuoa mama yangu mdogo, yani mdogo wake mama yangu mimi, mama yangu mdogo kaolewa na huyu baba yangu mdogo ni fundi welding.
Mm.
Kwa hiyo mimi baada ya kuonekana imeshindikana kuendelea na shule, kimbilio ikawa ni garage. Na nafikiri ndo makimbilio ya vijana wengi wa sisi ambao maisha ya wazazi wetu au maisha yetu kiujumla hayako sawa.
Mm. Wakati unaingia form 1 ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nina miaka 23. Mimi nimezaliwa 95, nimezaliwa mwezi wa 10, yani mwisho wa mwaka kabisa tarehe 31.
31 Disemba.
Yes. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka sijui nitakuwa na miaka mingapi, yani sikumbuki.
Mhm.
Lakini nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ukaanza kazi gereji.
Nikaanza sasa kujifunza sasa
Na hiyo form 1 ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi?
2010 sasa ndo form 1, yes.
2010. Kwa hiyo gereji ukavutwa ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa hiyo 2010 ile nilivyosoma ile form 1 ikaja kuingia sasa 2011, mwaka 2011 sasa nikawa niko nyumbani kwa sababu ya kusikiliza uhamisho wangu.
11.
Kaendaenda kaendaenda, siku zinazidi kwenda zinaanza kwenda. Katikati ya mwaka huo, baada ya kuonekana kuwa ni swala linakuwa zito kufanya uhamisho, basi mimi nikarudi kwa mama basi, na ninatoka kule, plan ndio hiyo kwamba Omari inabidi aende kwa babake mdogo akajifunze ufundi. Kwa hiyo mimi sawa, nikakubaliana na hilo kwa sababu sikuwa na njia nyingine ya kufanya. Ndio nikaanza sasa kufundishwa, nikaanza kujifundisha kuchomelea, tulikuwa tunatengeneza tenki zile za mafuta zile kubwa zinazobeba mafuta, tunatengeneza zinakuja kama bati moja moja au yani tulikuwa tuna uwezo, tunazitengeneza zile zenyewe zote, yani tunaanzia moja mpaka mwisho.
Mhm. Gereji iko wapi?
Sasa na baba yangu mdogo naye pia yeye gereji yake iko Sinza Afrika sana pale pale, lakini na yeye akanipeleka kwa rafiki yake, hakutaka kunifundisha yeye.
Mhm. Mm.
Rafiki yake ni huyo mzee anaitwa Magoma.
Yeye gereji yake ilikuwa ni Mwenge pale, ile ukitoka pale Mwenge kama unaenda Coca-Cola. Yes, ile barabara ile kwa pale pale mbele.
Gereji iko mpaka sasa hivi pale.
Mpaka sasa hivi ipo, na nakumbuka nilikuwa yadi fulani ya mzee mmoja Msomali. Kwa hiyo na iko na ni kituo cha kazi kilikuwa humo ndani ya mzee anaitwa Magoma. Kwa hiyo ndo nikaenda pale nikapelekwa kwa yule mzee, nikaanza kujifundisha. Mara ya kwanza yule mzee alivyoona anasema, mbona mdogo sana huyu, ataweza kweli kubeba machuma, kugonga nyundo na vitu kama hivyo? Bwana ataweza, atakomaa humo humo. Kwa hiyo nikaanza pale kazi, lakini bahati nzuri kiukweli nilikuwa na umbo dogo na hata umri pia, lakini nikawa na perform vizuri mule. Yaani kwamba nikamwambia bwana hii channel bwana ikate futi 42 labda na sentimita kadhaa, na kata mule mule. Tofauti na vijana wenzangu ambao walikuwa pale walikuwa na vichwa vizito kidogo. Mimi nikawa naifanya kazi yangu kiurahisi kwa sababu nilikuwa naelewa haraka. Hata shuleni pia nilikuwa nafanya vizuri, yani kwenye kipindi ambacho yanatoka matokeo sasa, mimi nilikuwa sichezi kwenye namba 1 2 3 4 mwisho 5, sijawahi kutoka hapo. Toka darasa la kwanza mpaka darasa la 7 mpaka form 1 pia nilikuwa na perform vizuri sana. Kwa hiyo ile nikawa nimehamisha hata kwenye kazi yangu ambayo naifanya, nikawa nafanya vizuri, nikawa nimeelewa mapema sana timing ya kuchomelea bila kutoboa bati, nikawa nimeelewa mapema sana kutumia kukata na gesi bila kupindisha, labda kuna mstari natakiwa nikate, nikawa nakata vile vile. Kwa hiyo nikawa nafanya vizuri, nikawa nafanya kazi ya, nilikuwa sina nguvu ya kusema labda na nguvu naweza nikaambiwa labda kuna chuma natakiwa nikinyoshe, nikigonge na nyundo, lakini mwisho siku nikakomaa nikawa naweza, kwa sababu nilikuwa sina jinsi na nilikuwa najua kabisa kwamba so lazima la mimi kusoma au kuendelea na michakato mingine imeshindikana. Hii ndio kitu ambacho mimi kinaweza kikanisaidia. Kwa hiyo inabidi nikaze, na nikimwangalia mamangu hali yake mbaya, nikiangalia familia yangu yani hawako sawa kabisa, yani hawako sawa. Kwa hiyo ile nayo ilikuwa inachangia kunifanya mimi na umri wangu mdogo, lakini ni kazi kwenye kitu ambacho nakifanya au kwenye sehemu ambayo nimechaguliwa niende kufanya kazi.
Okay.
Yes.
Kwa gereji ulifanya kwa muda gani?
Sasa pale nakumbuka nimefanya kama miaka 3. Nilikuwa master kabisa, yani nilikuwa na uwezo wa naenda ofisini, fundi wangu yule ananiambia bwana kuna tenki ya labda lita elfu ngapi unataka utengeneze. Kwa hiyo nikawa najua kabisa kwanza, tenki hii vipimo vyake ni hivi hapa na inatakiwa iwe na vyumba kadhaa na iwe na partition mle ndani. Hivyo nilikuwa naelewa, na mimi sifa yangu ilikuwa naweza nikaingia mle kwenye tenki nikaichomelea ile funiko la ile tenki nikaichomelea, kwa sababu unachomelea alafu kwenye ile tobo ambayo umeingilia baadaye panakuwa panachomelewa pia, lakini sio kwa kuzibwa, kunakuwa kuna funiko linawekwa kwa ajili ya kwenda kuingizia mafuta. Kwa hiyo mimi sifa yangu nilikuwa naweza nikaingia nikaichomelea ile yote, alafu ikaja ikapimwa isitoe leakage yoyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa naviweza kuvifanya kwa makini sana, na yote ni kwa sababu nilikuwa naamini ndio sehemu ambayo naweza nikatokea, japokuwa nilikuwa napenda muziki na nilikuwa naimba, nilikuwa napofanya kazi yangu gereji nilikuwa naimba, na
Kwa hiyo unasema gereji umefanya kwa miaka 3.
miaka 3 nimefanya pale.
Baada ya hapo gereji ukaenda wapi?
Baada ya hapo sasa, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi nagonga nyundo 2 3 naimba, nafanya hivi naimba. Wale mafundi unajua, gereji ni sehemu ambayo kiukweli yani kuna kazi ngumu sana zinafanyika, lakini kuna furaha sana, ni matani nini unajua. Kwa hiyo, wanafanya nini mnaimba hivyo? Unajua, mimi naambia bwana, ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukafanya na hivi pia. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu pia nilikuwa sina imani na muziki, japokuwa nilikuwa na imani ila ilikuwa ndogo, kwa sababu nilikuwa nakatishwa tamaa na watu ambao wananizunguka.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi gereji?
Sikuwahi kujua nilikuwa nalipwa shilingi ngapi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana wa pale. Unajua garage kuanza kulipwa au kuanza kujua mimi nalipwa shilingi ngapi, lazima uwe tayari umesha kuiva na umekuwa master, alafu umetoka pale umeenda sehemu nyingine. Lakini kwa sababu pale wanakujua huyu ni kijana wetu tumemfundisha wenyewe, hawezi kuwa na mshahara mkubwa kusema wanalipwa. Kwa hiyo tu ni kazi zinafanyika.
Pesa kubwa ambayo unakumbuka uliwahi kuipokea katika miaka 3?
Nakumbuka nishawahi kupataga 100,000.
100,000.
Yes. Nishawahi kupataga 100,000.
Na hapo ndo tusu tusu kweli.
Yaani hapo hiyo 100,000 kuipata mimi kijana, kwanza ni kama bosi alinipendelea pia. Vijana wenzangu hakupataga hiyo, aliniita ofisini akanipa.
Kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi, lakini hiyo 100,000 sio mchezo kwenye hizo kazi. Lakini siku nyingine ndio hivyo, unapiga kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaweza kupewa nauli ya kwenda nyumbani ambayo unaweza kupewa 2000 kila siku, kwa sababu mnajikuta mko wengi, alafu pia sometimes kazi hazipo.
Siku nyingine ulikuwa unachezea ngapi? Bei gani?
Kwa hiyo kuna zile kazi za kuungaunga tu. Kupata nauli yenyewe, kwanza mimi kupata nauli nilichelewa sana, kwa sababu pia nilikuwa najifunza pale. Kwa hiyo nikawa naonekana kila siku najifunza tu, najifunza, wewe anajifunza, kwa hiyo tunampa material yetu. Kwa hiyo inabidi nauli atoe kutoka kwao. Hivyo hivyo, lakini mpaka mama yangu mdogo akasema, mbona wewe sasa hivi huu mwaka wa pili bado tunachukua nauli vipi? Kwa hiyo inakuwaga hivyo, yani kwamba mafundi wanaona huyu bwana sisi tunamfundisha, hata kama wewe tayari unajua, lakini bado tunamfundisha. Lakini nenda nenda, mwisho wa siku unaanza kupewa nauli, unaanza kupewa nauli, siku kuna hela. Alafu Jumapili ilikuwa ni siku ambayo kwa sababu tulivyokuwa tunatengeneza ile, kwa sababu ni vitu ambavyo vina vipimo, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinazidi tunavikata, mavyuma, mascrap pale. Kwa hiyo Jumapili ndio tulikuwa siku tunayauza. Kwa hiyo tukiuza vyuma vile ndio kidogo nilikuwa tunapata hela.
Kiasi gani hapo?
Kila mtu ata elfu thelathini thelathini. Ukipata 30,000 ni hela kubwa sana kwenye maeneo kama yale. Kwa hiyo tumepambana sana kwenye upande huo pia.
Okay. So 2011 mpaka 2014 ndo miaka mitatu.
Yeah, miaka mitatu hiyo nikawa nafanya. Lakini sasa huu mwaka wa mwisho 2014 hiyo, kwa sababu nikawa naendelea tu kufanya muziki, nafanya muziki, nafanya muziki. Lakini nilipofika mwaka 2014 nikawa nimepunguza sana zile nani kwenda garage sasa. Nikawa nani sana kwenye muziki. Yani nimekaa sana upande wa kwenye muziki. Na hii ilikuja taratibu taratibu, yani taratibu kila miaka inavyozidi kwenda nikawa najitoa, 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 najitoa hivyo. Lakini nakumbuka nilikuwa nakatishwa tamaa sana na upande wa familia yetu na watu wote ambao walikuwa wamenizunguka, kwa sababu katika familia yetu, katika ukoo, nikisema familia ni sisi baba, mama na watoto, lakini ukoo ni wote, yani watoto mnahusika, wajomba, siku na nani na nani. Ina maana sisi katika ukoo wetu wote hakuna mtu ambaye anaimba au hakuna mtu ambaye kashafanikiwa kwa sababu ya kuimba au kwa sababu ya kucheza mpira. Kwa hiyo hawaamini kwenye talent hizi za kuimba, za kucheza mpira, sijui kuruka judo, kufanya vitu kama hivyo, hawaamini. Yaani wao wanachoamini ni shuleni, kama shuleni umezingua basi nenda garage. Kwa hiyo ikawa inanipa shida sana.
Una ndugu zako kama wangapi hivi wanafanya kazi garage?
Na ndugu zangu wengi sana wanafanya kwa sababu ndio kimbilio letu.
Wanazidi 10?
10 wanaweza wakafika kiukweli, yani wanaweza wakafika 10.
Ambao ni mabinamu au?
Wengine watoto wa mjombangu, wengine watoto wa mamangu mdogo, wengine ni upande wa yule babangu mdogo, na yeye pia na kaka yake ndio walimfundisha hiyo fundi. Kwa hiyo kaka yake fundi, kwa kaka yake pia na watoto wake nao mafundi. Kuna siku watoto wa nani, yani ni mafundi. Sisi familia yetu wengi sana ni mafundi, hakuna ambaye amesoma yani hakuna.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ikawaje?
Basi nikawa nafanya hivyo kule gereji ndo akawa wale mafundi wale, kwa sababu tuna utani sana, wewe nini unafanya nini? Unagonga nyundo hapa unaumia, wakati unajua kuimba, unaimba namna hiyo. Kwa hiyo wale ndo akawa sawa wananitia nguvu. Nyumbani wananikatisha tamaa, lakini wale wananitia nguvu. Kwa hiyo nikawa najiba siku moja moja naenda. Sasa mimi nikakubali ile Jumapili ambayo ilikuwa yani Jumapili ya gereji ambayo ni sherehe, yani kwamba Jumapili ndo siku ambayo vyuma vinauzwa tunapata hela kidogo, lakini nikakubali hii Jumapili ambayo, kwa sababu Jumapili ni siku ya kupumzika, kufua. Ukitaka pumzika, fua, fanya chochote, ila Jumapili ndio vyuma vinauzwa. Kwa hiyo unatakiwa wewe sasa ucheze na ratiba zako, utafanyaje? Lakini mimi nikakubali Jumapili, siku ambayo hela inapatikana kidogo, mimi nisiende nifanye mambo yangu ya muziki. Kwa hiyo Jumapili nikawa nimetenga kwa ajili ya kwenda ma studio, kwa ajili ya kufanya chochote. Na mimi kiukweli muziki wangu haukuwa ule muziki labda nimeenda sehemu nimesomea au nimefundishwa kitu chochote. Yani mimi mwenyewe tu nimependa tu muziki, nikawa naufuatilia, nikawa najaribu kuimba. Na hata huko nilipokuwa nasoma kwa bibi yangu, kulikuwa kuna platform ya labda ya TV, nikawa naona wasanii, naona kina Close, kina wasanii wa nje wa nje, nikawa siwaoni. Kwa hiyo mimi nikawa tunasikia wasanii wa Bongo, nikiwa nasikiza top 20 na vitu kama hivyo, nasikiza radio, nasikiza Clouds na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana hata mimi asili yangu au muziki wangu umekuwa ni wa Kiswahili sana, kwa sababu sikuwa mtu mwenye kusikiliza watu hao, watu wa nje, watu wa wapi, kwa sababu kwa bibi yangu kulikuwa kuna TV. Toka mimi naanza kukua sikuwa nimezoeana na TV au vitu hivyo vya kimjini mjini, kwa sababu nilikuwa nasoma kijijini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa naupenda muziki na nasikiza sana muziki wa nyumbani, nasikiza na vitu ambavyo radio zetu vimekuwa vinatoa airtime, na kule sio sehemu ambako Kulikuwa kuna redio zote zinasikika. Nyingine unaweza kusikia Chenga, lakini vitu kama hivyo Clouds na redio nyingine ambazo zinasikika vizuri zikawa zinasikika. Kwa hiyo mimi nikawa nimejenga Kiswahili sana, alafu nikawa nimejenga kimimi sana. Na kimimi maana yake nilikuwa mimi sijawahi kuingia studio wala sijui speaker studio, studio kuna speaker au studio kumbe kuna kompyuta, nilikuwa sijui. Nikawa napenda muziki. Kwa hiyo ile ikanifanya mimi nikakomaa kwenye swala la uandishi, kwa sababu nilivyokuwa napenda muziki nikawa sasa na daftari langu nikawa naandika tu mistari yangu. Studio sijui wala sijawahi yani kufikiria studio imekaa vipi. Lakini nikawa naandika mistari yangu hivyo. Kwa hiyo ile ndio imenifanya mpaka mimi nikakomaa kwenye uandishi, lakini pia nikawa Mswahili sana kwenye kutengeneza mashairi yangu, kwa sababu hata muziki ambao nilikuwa nausikiliza sana ni muziki wa nyumbani. Mimi mpaka sasa hivi sio mfuatiliaji sana wa sijui watu wa wapi wapi wapi, kwa sababu yani nimekuwa hivyo, lakini kwa sababu sanaa pia nataka hivyo, ndio nimeanza sasa kufuatilia na watu wengine wa sehemu nyingine tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwaka ule nikaanza kuibebia, naenda studio nafanya nikawa nahama pia hata ufanya garage, nikawa sasa natoka pale Mwenge, sometimes naenda kufanya kazi kuliko babangu mdogo Sinza Afrika Sana. Sasa pale Afrika Sana pale sokoni kuna zile frame mida ya chakula naenda kula. Sasa kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anapika pika visheti keki keki hizi. Mimi nikanapenda sana. Kwa hiyo nika mchana muda fulani kama na 500 naenda nanunua, yule mama ananipa. Sasa kuna siku moja nimeenda pale kununua kisheti, yule mama alivyoniangalia akaniita. Hey, we, yani nilipofika pale nikakuta kuna watu wanahudumia hudumia. Yule mama akanishtua, wewe msanii unataka nini? Nikashtuka, mama kaniita msanii. Na hajui kama mimi na masuala ya kuimba, hajui, yani hajui chochote kuhusu mimi. Lakini kaniita msanii. Sasa nikafikiria nikahisi inawezekana alivyoniangalia tu kwa sababu nilikuwa na hizo slogan za kisanii hata nilivyokuwa garage na vitu kama hivyo. Kanambia baadaye nikamwambia mama nataka, nikamsalimia nataka kisheti, akanipa. Akaniambia wewe msanii eh? Nikamwambia ndiyo mama, mimi msanii. Nyinyi wasanii bwana nyinyi. Mimi mwenyewe mwanangu pia msanii, na mnaona tu anaimba imba anaenda anarudi, lakini msanii hivi. Nikamwambia mama msanii yuko wapi? Akaniambia yupo, nimemwagiza tu mara moja hapo atarudi. Mimi nikaona bonge la dili, yani nikasema hapa kumbe kuna mlaza msanii hapa. Basi nikamwambia naomba nionane naye, akaniambia katoka kidogo. Wewe nenda nenda fanya fanya kazi, baada kama lisali moja hivi rudi utamkuta. Basi mimi nikafanya pale. Lisali moja haijafika nikarudi tena kwenda kumwangalia, nina shauku ya kutaka kumuona, oh, ni nani ambaye msanii, kumbe niko naye hapa jirani na vitu kama hivyo. Nikarudi sijamkuta. Baadaye bahati nzuri nilivyorudi nikamkuta, nikaanza kuongea naye. Yule rafiki yangu anaitwa Kiungi. Nikaanza kuongea naye, brother vipi? Akaniambia shwari. Da brother, bi mkubwa akaniambia wewe msanii. Naimba bwana, naimba nini na nyimbo zangu nimerekodi, studio iko Salasala kule. Basi akaanza kunisikiliza nyimbo zake nini, nikasikiliza. Da, mimi sijawahi kurekodi hata siku moja. Nikamwambia da brother, basi siku nini twende studio. Akaniambia haina noma, wewe siku nini ambao unakuwa uko home niambie, tutaenda. Basi sawa. Kwa mimi nikachukua namba yake, mawasiliano yake, nikawa nawasiliana naye. Kuna siku moja Jumapili ndio nikamwambia basi leo brother niko fresh twenzetu. Akaniambia basi haina noma. Na wenyewe pia wanapokaa ni kule kule Salasala, mama yake anakaa kule Salasala. Kwa hiyo kule Sinza ni kazini tu. Na mimi pia kwetu nilikuwa naishi Salasala pia, lakini wao wanaishi Salasala Magengeni, mimi naishi kuna sehemu inaitwa Kinzudu. Kwa hiyo ikawa rahisi tu, nikatoka pale nikatembea mpaka Salasala, nikaenda kule, akanipeleka sasa studio. Ndio kwa mara ya kwanza hiyo naingia studio. Studio nikakutana na yule brother ambaye ndio producer wangu alikuwa wa kwanza, anaitwa Kojo. Kojo, afu kuna mwingine anaitwa Bizo, alikuwa wawili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza naingia studio, lakini ilikuwa ni studio fun tu, brother ni anapenda muziki pia na yeye, lakini bado hajakuwa na uwezo wa kununua vifaa ambavyo vina kizi mahitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaingia studio, ni geto lake tu, sema kalikata hivi katikati. Ndio huko kaeka speaker, kaeka speaker, vispeaker fulani vidogo na kompyuta. Basi studio ikawa imeisha hapo. Hata soundproof ile ilikuwa hakuna, yani kulikuwa kuna vigodoro vile vitatu tu, yani vimekaa kishikaji. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza tumefika, nimeingia pale studio, hakuna AC, ni joto sana. Kwa hiyo tukawa tuko mule. Lakini yule rafiki yangu tumeenda pale, kamwambia tu brother, huyu rafiki yangu anaitwa Omari.
Basi hakunitambulisha, yani hakusema kwamba bana huyu ni msanii na nini.
Msanii.
Mimi natamani anitambulishe, yani brother nitambulishe, lakini nashindwa kumwambia, nikasema acha tu nivumilie.
Eh. Eh.
Tukawa tumeendelea hivyo hivyo. Siku ya kwanza tumeenda pale, hali vipi? Nikamwambia safi brother. Kwema kwema, basi tu. Basi sawa, tupo sisi bwana, haina shida. Basi ikawa hivyo.
Mm.
Siku ya kwanza tumeenda mara ya kwanza, tukaja tukaenda tena mara pili, tumekaa. Bado yani bado hajanitambulisha. Mimi natamani anitambulishe kwamba bwana huyu pia naye ni anaimba, lakini haja kumtambulisha.
Mm.
Nikasema sio mbaya. Basi tukaendaenda. Sasa yule rafiki yangu akawa naye yuko busy sana kwa sababu alikuwa anasoma pia. Kwa hiyo mara moja moja sana ndo alikuwa anaweza akaenda pale au nikakutana naye kule Sinza.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi mimi nichukue mawasiliano na yule producer, nikawa nawasiliana naye, nikawa naongea naye brother. Akaniambia noma, wewe tokea tu studio, mimi nipo.
Mm.
Kwa bahati nzuri siku ambayo nimetokea nikakutana na yule rafiki yangu kule kule. Rafiki yangu akaanza kunilaumu, rafiki kwa rafiki yangu sasa hivi unakuja mwenyewe yani hata uniambii kama unakuja. Nikamwambia brother tatizo uko busy.
Eh.
Basi haina noma. Sasa nakumbuka siku hiyo kulikuwa kuna msanii amekuja pale studio, akawa amelipa pesa nzuri kidogo.
Mm.
Ina maana hata yule producer mwenyewe akaona hii kazi iko serious. Akasema ina maana kwenye hii studio yangu hii kurekodi hii kazi itakuwa haifai. Basi ngoja twende kwenye studio nyingine. Kwa sababu pale panaitwa Boma.
Mm.
Akasema ngoja tuende kwenye studio nyingine, kuna jamaa anaitwa RNM. Twende kwa RNM tukarekodi, lakini kwa RNM kule kompyuta yake inasumbua mbovu, lakini kule kuna chumba kizuri, kina soundproof, kila kitu, kuna mic ina sound, inachukua sauti vizuri. Basi sasa ikabidi bado tuchukue kompyuta ambayo ni zile kompyuta zile zenye sio kama hii laptop, ni zile kompyuta za kichogo.
Mm. Za kichogo zile.
Sio kichogo sawa, ilikuwa tu flat lakini ndogo.
Mm. Ah, okay. Uh-huh.
Kwa sasa kuna ile screen na alafu kuna lile mashine la chini, sio linaitwaje, mimi silijui kwa jina lake.
Mm.
Ile ya chini kubwa ambayo inaingizwa CD.
Mm.
Na vitu vingine vidogo vidogo tulikuwa tumevibeba pale. Sasa katika wote pale mimi ndo mdogo peke yangu. Wengine wote wakubwa, hata rafiki yangu pia amenizidi. Sasa kwenye kubeba vitu pale, nikasema bwana sasa hapa inabidi nitumie nafasi yangu, nitajitambulisha.
Mm. Mm.
Watu wamebeba vitu, wamechukua ile screen, mimi nikasema mimi najitwisha hili kubwa hili.
Mm.
Mpaka brother anione, aone mdogo kabeba.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nataka brother anione, anipe hata fursa ya kuongea naye, nipige naye story, nimwambie nini ambacho mimi na feel. Basi mimi nikalibeba lile kompyuta nikaliweka hapa. Ni zito linanisumbua kwa sababu mimi kamwili kangu haka.
Mm.
Lakini nikasema ngoja nikomae nalo, nikaibeba ile. Ndio njiani mimi namvizia yule brother kama akiwa nyuma na mimi nabakia nyuma nyuma, naongea naye, brother bwana mimi naimba brother.
Mm.
Unaimba mdogo wangu? Yule brother Kojo ananiambia unaimba mdogo wangu? Haina noma brother, haina noma.
Mm.
Tunatembea, lakini brother mimi nataka unisikilize. Kusikilizana? Mbona usijali, anacheka, tutasikilizana.
Yeah.
Basi nikaona sawa, tukaenda kule, kazi ikafanyika. Baada hapo tukarudi, basi ndio ikawa hivyo. Nikamwambia brother natamani unisikilize. Nitakusikiliza, nitakusikiliza. Nikamwambia brother, kwenye kunisikiliza kuna tatizo. Basi nikaendelea zangu gereji, nikapambana pambana, nikasema ngoja nijiongeze. Nikampigia simu nikamwambia brother, mimi na nyimbo yangu nataka nikurekodi. Kwani kurekodi sio kwako shilingi ngapi? Kurekodi mdogo wangu
Mm.
Wewe sema una shilingi ngapi? Kwa sababu mimi nikikwambia hapa studio hela unayotaka mimi wewe utakuwa nayo, wewe utakuwa huna. Wewe sema umejipanga vipi? Nikamwambia brother wewe sema, kwa sababu mimi nilikuwa sijui gharama ya studio.
Mhm.
Kwa hiyo nikashindwa hata kumwambia bwana mimi nina shilingi ngapi, kwa sababu nilikuwa na naweza nikamwambia hii ikawa ni ndogo au ikawa ni nyingi ambayo mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikawa namsikiza yeye aniambie shilingi ngapi. Basi akaniambia sikiliza mdogo wangu, wewe njoo na 50,000. Nikamwambia 50,000 brother, 50,000 hiyo yenyewe hiyo kuipata garage kama ndo hatujauza scraper labda, yani kupambana tu hizi 2000 3000 ambazo tunazipata, nikisema niziweke nitachukua sana muda kuipata.
Mm. Mm.
Lakini akamwambia brother 50,000 nipunguzie kidogo. Sasa una shilingi ngapi? Ndio mimi nakwambia una shilingi ngapi? Nikamwambia sasa brother mimi nitakupa 40,000. Akaniambia basi sawa, wewe Jumapili njoo. Nakumbuka niliongea naye ilikuwa Jumanne.
Mm.
Jumapili njoo. Basi nikasema I say Jumapili mimi naenda studio kurekodi. Nikaanza sasa kuichanga ile nipate ile 40,000. Nikasema mimi nikiwa na hela nimekuwa sio mvumilivu yani. Labda hata kama nina kitu nataka nifanye, sometimes nikipata na njaa kidogo nashindwa kuvumilia, natumia ile hela.
Mm.
Nikasema ngoja nitengeneze kibubu. Kwa hiyo nikatengeneza kibubu, nikatengeneza kibubu cha kuchomelea ambacho chenyewe kilikuwa tu cha duara. Unajua zile tenki chini kuna kama kuna bomba ambazo ndizo zimekuja zinakuja kwa ya kutolea mafuta.
Mhm.
Kwa hiyo nikakata ile bomba kuna huku nikakiziba chini nikakichomelea, na nikakichomelea afu nikakitoboa.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua nikichukua zile nauli zangu labda siku nipate 3000 naweka 2000.
Anafanya 1000 nauli 400 kutoka Bamaga pale mpaka Mbuyuni, Mbuyuni mpaka nyumbani.
Mm.
Nikifika nyumbani mama mdogo namwambia mama mdogo basi sina nauli, ananipa. Kwa hiyo nikawa nimeweka za 2000 2000, kuna siku nikawa nimepata kama 20,000 nikaweka mule. Kuna siku nyingine nikawa nimepata pata buku buku mbili nikaweka mpaka ile siku nikasema sasa ngoja nikipasue nione kuna shilingi ngapi.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua blender.
Mm.
Blender ni mashine ya kukata.
Mm.
Nikachukua blender nikakata kile kibubu. Nikazitoa zile hela nikaangalia nikakuta kuna 30,000, 37,000.
Mm.
37,000 ina maana hapo bado 3,000 ifike 40, lakini nikasema basi kama ni hivyo ngoja nitaenda kuongea naye nitampa 30,000, 7,000 nitafanya nauli nitakula pia.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda mpaka kule nikamwambia bwana brother, mimi nimekuja lakini nimekuja na 30,000, 10,000 nitakumalizia.
Mm.
Ah, basi sawa, haina shida mdogo wangu. Sema umalizie, nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndo sasa brother pale akaanza sasa kunitengenezea beat. Nilikuwa na wimbo wangu lakini nilikuwa namwimbia akawa anapata tabu kunitengenezea, kunipigia hiyo code. Na wimbo siukumbuki lakini nakumbuka tu hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi anitengenezee beat kwa feelings zake yeye. Ndio akanitengenezea ile beat. Sasa alipokuwa ananitengenezea beat ndio sasa nikaanza kama nikawa kama na vibe na ile beat. Kwa hiyo alipokuwa ananitengenezea beat alivyonisikia ndo akashtuka sema, ah, kumbe huyu ana kitu. Kwa sababu wasanii wengi pia kukaa tu kwenye timing hivi ni mtihani kwa sisi vijana ambao tuko, unajua unaweza kuwa unapenda muziki lakini muziki haukupendi, au unaweza kuwa unapenda muziki lakini kumbe unapenda tu muziki ila hiyo sio, yani sio kipaji chako.
Mhm.
Kwa hiyo brother alikuwa anahisi mimi ni moja ya hao watu kwa sababu ameshakutana nao sana. Kwa hiyo akahisi nina kitu, akamwambia, ah, basi sawa mdogo wangu beat hiyo kafanya mazoezi utakuja utarekodi. Kwa hiyo nikafanya mazoezi nikaandikia vizuri, nikaenda kwa nikamsikilizisha, akapenda sana, akaniambia mdogo wangu kuanzia leo utakuwa unarekodi hapa bure na hapo 10,000 usinimalizie nini, usijali mdogo wangu ni safi, mdogo wangu Omari.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndo akaanza kunipenda yule brother. Kwa hiyo nikarekodi hiyo, nikarekodi na nyingine.
Mm.
Basi bwana ile nyimbo zangu nilivyomaliza akafanya mixing akaitoaga.
Mhm.
Yaani yeye mwenyewe tu kuna sehemu mwenyewe anakwambia kuna sehemu naenda kutest sound kama library TV, kuna speaker, kwa hiyo akaenda pale ndo anasikiliza. Ah, hii mixing imekaa vizuri. Sasa pale ndo nyimbo akaiachaga pale pale kwenye library.
Mm.
Sasa alivyoacha pale ile nyimbo jamaa akawa anaipiga sana, akawa nzuri, watu wakipita wanasikia nyimbo ya nani? Ah, dogo fulani bwana anaitwa Marioo. Kwa watu wakawa wamechukua chukua boda boda kule. Kwa hiyo kule sasa nyimbo zikawa zinaanza kupendwa. Hata Salasala sasa kule ambako nimerekodia, lakini kule Kinzudi kule nyumbani watu wakawa hawajui bado, kwa sababu wakawa wanaona tu, ah, Omari vipi leo garage umeenda, wakawa wanajua tu kwamba mimi ni fundi na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo kuna baadhi ya rafiki zangu wakawa wamesikia hiyo nyimbo, ah, kuna nyimbo fulani nzuri, si dogo gani nasikia anaitwa Marioo. Ndio brother ngambia, ah, bwana huyo mimi wanangu hawataki yani, ah, haiwezekani, ah, wewe uimbe wewe fundi vitu kama hivyo, wachagunga nyundo uimbe.
Mm. Eh.
Ndio bwana huyo mimi na nyimbo hii hapa nasikiliza, ah, sio kweli bwana, siimbie kidogo. Nikaambia, ah, bwana, yani kumbe wewe unajua kuimba na vitu kama hivyo. Nikamwambia eh bwana, ah, safi sana, nyimbo nzuri sana. Nakumbuka nyimbo yangu ilikuwa inaitwa Kisicho Riziki.
Mm.
Kipindi hiyo. Basi nikawa sasa kule naanza kuitiiti kule Salasala, yani kwamba watu wengi wanapata taarifa kwa sababu kuna wasanii wengi. Kwa hiyo wasanii wenzangu wao ndio walikuwa wa kwanza kupata ule wimbo kwa sababu wenyewe ndio wanafuatilia sana muziki. Kwa hiyo akisikia kazi mpya wanaifuatilia, wanaichukua. Kwa hiyo watu wengi wakawa wamepata habari zangu, wale wasanii wenzangu na vitu kama hivyo, na watu wengine boda boda wakawa wanapenda nyimbo zangu. Kwa dogo anakaa Kinzudi huyu. Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, imeenda hivyo.
Mm.
Basi yule brother akawa ananikubali, yani nikawa narekodi nyimbo nyingine. Hata yule rafiki yangu hakuwahi kutoaga nyimbo, ikawa kama hivi, kama imezua gumzo kule Salasala.
Mm.
Rafiki yangu ananiambia safi, rafiki yangu yani alikuwa ni mtu fulani poa sana. Mpaka sasa hivi yupo, ni brother yangu, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya pia yeye sasa hivi haimbi tena hizi nyimbo, yeye ameokoka.
Okay.
Yeah, sawa. Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo, nikawa naendelea kufanya mambo mengine pia. Nikawa naenda gari sasa, ndo kila ninavyozidi mtaani watu kutambua kwamba mimi ni msanii, na mimi nikawa nazidi napunguza tu masaa ya kwenda kule garage na vitu kama hivyo. Nikawa napunguza hivyo. Wakawa home wananisema sana, wewe nini unafanya nini? Mama yako ndo hivyo, unamuona hali yake ile pale, wewe sasa hivi unaanza ni muziki utaimba wewe.
Mm.
Afu bahati mbaya yani mpaka unajua hiyo alikuwa ananiambia labda mamangu mdogo au nani au majirani zetu, lakini pia akawa ananiambia mpaka wadogo zangu au kaka zangu ambao Tunaendana, ni vijana wenzangu, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba hawa wananiambia hivi kwa sababu ni wao labda ni watu wazima.
Mm. Mm.
Lakini mpaka wadogo zangu wale kaka zangu wakaniambia nini mambo ya muziki achana nayo, wajomba huko ndo hatari.
Noma. Kwa hiyo ulitusua vipi?
Wajomba. Sasa ndo
Mm.
nikaanza kuendelea kujiongeza kwenye muziki. Nikaenda sehemu nyingine tofauti, natoka studio kule naenda Salasala na vitu kama hivyo. Sasa kuna siku moja kwa pale studio kukaa kuna watu wengi sana.
Mm.
Yaani idadi ya watu ikawa imeongezeka kuwa wanakuja pale kwa sababu ya kazi ambazo nilikuwa nimezifanya.
Mhm.
Sasa kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Ileta Dodo. Alikuwa anaitwa Ileta na mwingine anaitwa Yobert. Wao walikuwa na kazi pale wamefanya, lakini wakawa wamefanikiwa kufanya kazi kwa Aba. Sasa ndo alikuja pale studio akanikuta, mdogo wangu, safi sana. Nimependa sana kazi yako. Anaanza kuniimbia ile mistari, nimependa mstari una ule. Akamwambia brother asante. Mimi bwana, nafanya kazi naimba, video hapa tushashoot, mimi sijawahi kushoot hata video, ananionyesha. Akamwambia brother safi sana.
Mm.
Lakini hata hivyo na kazi yangu nyingine nimefanya kwa Aba. Aba kipindi hiko yupo Kigogo.
Mhm.
Kwa Aba, nikamwambia kwa Aba kama itawezekana basi siku tuende wote, haina noma. Wewe njoo tu. Akanambia, akanipa namba yake, afu akaniambia nyumbani kwetu mimi pale, akanielekeza. Kwa hiyo mimi nikawa siku ambazo siendi gereji nikawa naenda kwa yule brother, kwa sababu nyumbani kwa ananisema sana, naenda kwa yule brother. Tunakaa basi mpaka nikawa nalala kwake. Unajua mpaka mamangu mdogo akawa anamjua, tunaenda. Kwa mamangu mdogo anaona kabisa kama sipo nyumbani nalala kwa yule brother.
Mm.
Nikaenda mpaka nikawa naishi kabisa, naishi na yeye. Mpaka pale tulipokuwa alipokuwa amepanga tukaama tukakaa sehemu nyingine, nikawa niko naye tu huyo Ileta sasa.
Mm.
Jina lake anaitwa Lamek, lakini Ileta ni jina la sanaa. Kwa hiyo sasa ndo kwa mara ya kwanza tunaenda kwa Aba. Tukaenda kwa Aba kule, wana kazi yao ambayo hiyo kazi nakumbuka brother alivyonitafuta alipendaga mimi maandishi yangu nilivyofanya.
Mm.
Kwa hiyo aliniomba nimwandikie hiyo kazi ambayo ameenda kufanya kwa Aba. Kwa hiyo nikamwandikia kwenye beat ambayo beat ya Aba, nikamwandikia, nikamalizisha ile mashairi, akaenda kwa Aba kule akarekodi, na mimi yani nilikuwepo wakati narekodi Aba, nikamuona, lakini sikupata bado kuongea naye, ila nikaongea na mtu mwingine, yuko producer mwingine yuko pale kwa Aba, yani vijana wengine wako Aba, nikamwambia mimi naimba na nilikuwa natamani sana kurekodi na Aba, yani napenda muziki wake anavyofanya.
Mm.
Yule brother akaniambia haina shida, haina shida mdogo wangu, haina shida. Wewe una nyimbo ushawahi kurekodi? Nikamwambia nimerekodi, nikamsikiza nyimbo zangu. Nyimbo nzuri sana. Sema muziki tu hapa, yani sound ndio inakuangusha.
Mm.
Unajua maproducer wakubwa wengi wamekuwa, yani hiyo ndo kauli yao, yani wakiletewa ngoma na imetoka kwa producer mdogo wa mtaani, wengi sana wanaweza kusikiza kidogo tu wakasema kwamba hii mixing haijakaa sawa, muziki bado, yani kwa sababu wanaamini kwamba huyu ni producer mdogo kafanya.
Mm.
Wengi sana wako hivyo, lakini wengine wakisikia sound nzuri wanasema hii sound nzuri. Kwa hiyo yule jamaa, yule brother anaitwa Tunchi Master, ni mpaka leo ni brother ambaye namheshimu, tuko naye mtaani pia.
Mm. Mhm.
Akaniambia usijali nini, akanipokea vizuri, haina shida, unajua hapa sisi tunafanya kazi 300,000, akaniambia. Lakini kwa sababu wewe unaanza utatoa nusu yake, 150,000 ili kufanya kazi. Nikamwambia haina shida.
Kwa Aba hapo au kwa
Kwa Aba sasa, Aba sijakutana naye.
Mm.
Yaani hapo ndo naongea tu na huyo Tunchi.
Mhm.
Basi sawa, kama ni hivyo mimi nitapambana hiyo 150,000 mimi nije hii tufanye kazi, kwa sababu natamani kufanya kazi na Aba. Sawa. Lakini nikamuomba ile pesa nimpe nusu nusu kwa sababu sitakuwa na uwezo wa kumpa yote. Akakubali. Alipokubali hiyo, basi sawa, mimi nika na mawasiliano naye, nikawasiliana naye, nikamwambia brother, na 50,000 hapa.
Mm.
Tuma mdogo wangu, tuma, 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 tuma.
Mm.
Nikawa nimemtumia 50,000 mara ya kwanza. Sasa hapo nilivyokuwa na mpango wa nilivyokuwa na connection kwa Aba, kwa hiyo nikawa nimerudi masaa mengi sana, nikawa natumia kazini sasa ili nitafute ile pesa. Nikawa naendelea kupambana, nikawa napata nusu namtumia. Sasa kuna siku moja nikarudi tena kule studio, nikamwambia brother, kuna ile beat ambayo yule brother Lamek nilomwandikia, kuna wimbo mwingine nimeandika pia, natamani usikie. Brother ndo akanipa sasa fursa ya kunisikia naimbaje kwenye ile beat ambayo tayari nishaandika nyimbo nyingine. Nilipomwimbia akapenda sana. Akaniambia, safi sana, sasa sikiliza, kesho kama vipi njoo turekodi. Nikamwambia sawa, mimi kesho mapema sana asubuhi nikafika pale. Wenyewe ndo nimekuta ndo wameamka, mimi mapema sana nimefika, nilifika mapema nikakaa nje nasubiri waamke kwa sababu nilikuwa naona noma kugonga watu wamelala.
Mm.
Walivyoamka pale basi mimi nikaingia studio. Ilipofika jamaa aliponiambia kwamba tunarekodi, amekuja baba mdogo, haina noma, basi betu na umeme. Kwa hiyo mimi nikafanya mpango, nikanunua umeme, tukaweka pale, nikafagia studio. Akaja Akachukua ile ile beat ambayo wale vijana wenzangu wamefanya, ambao walitengeneza Aba.
Mm.
Akaichukua ile, akapunguza baadhi ya vinanda, akapunguza, akaacha tu chords kwa sababu ndo nilikuwa nimeimbia na zile percussion kick na zile snare. Mimi ndo nikaimbia wimbo wangu. Sasa kumbe ile beat alikuwa ametengeneza Aba, afu yeye sio Aba. Kwa hiyo akaniwekea ile, mimi nikaimba, nilivyoimba ngoma kali. Nakumbuka wimbo huo nilirekodi ulikuwa unaitwa Mboni Yangu. Kwa hiyo wimbo mzuri. Kwa hiyo nilivyorekodi mimi nikaondoka, nikawa nasubiria sasa mixing. Kwa hiyo hawe malizia ile pesa tufanye mixing ina noma. Kwa hiyo nikawa namtumia, nikipata 20,000 namtumia, namtumia, namtumia. Mixing Jumatano njoo. Jumatano nikienda hatufanikiwi kufanya kwa sababu ya studio. Studio mara nyingi ndio zikogo hivyo. Yaani kwamba yani studio za Bongo kiukweli.
Mm.
Yaani ndio zikogo hivyo, yani kwamba unaweza ukaamua siku fulani njoo, alafu ukakuta kuna ratiba nyingine na vitu kama hivyo. Na yani maisha ndio yamekuwa hivyo.
Okay.
Na mpaka leo sio system ambayo imeweza kubadilika. Yaani ndio ikogo hivyo, labda tu kwa maproducer ambao yani labda kwa maproducer ambao kazi wamelipwa kabisa kwamba mimi nataka unipe labda dola buku kwa sababu ya kazi yako.
Mm.
Akilipwa hivyo ndo anaweza kaenda na ratiba. Lakini kwa sisi ambao tunaungaunga, kwa wasanii wengi ambao yani tunaomba kazi kwa producers, mara nyingi inakuwa hivyo, yani sio straight tu kwamba njoo juma ngapi tufanye kazi, tutafanya. Kwa sababu producer pia naye kuna kipindi inabidi afanye kazi alipwe pesa ambayo anaweza inaweza kumsaidia kwenye familia yake. Kwa sababu yeye anakusaidia lazima uwe mvumilivu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa mvumilivu, lakini kumbe yule brother alikuwa hawezi kutengeneza ule mziki. Kwa hiyo alikuwa anamtengenezea mazingira labda aifanye ile kazi. Sasa kwa bahati nzuri nikawa nikienda studio pale, tumekaa na wale vijana wenzangu, labda amekaa pale studio, kuna session ya mtu mwingine wengi.
Mm.
Unashangaa unasikia mtu anaimba nyimbo yangu. Nasikia ukajisahau naye kaimba nyimbo yangu. Unajua kitu kizuri unajisahau tu, unakiimba hata mwenyewe kama yupo.
Mm.
Kumbe wimbo wangu ulikuwa unapendwa sana pale niliporekodi. Yaani ulikuwa unapendwa mpaka Aba akawa anaupenda sana, ni ndio wimbo wake akawa ameuchukua ameweka kwenye simu yake na kwenye flash yake, akawa kwenye gari yake anausikiliza. Aba akawa anapenda sana wimbo. Kwa hiyo nikawa nikienda hivi naona Aba yuko busy, yani ana sasa ndo nikawa nishamjua Aba mwenyewe tayari.
Mhm.
Lakini Aba akawa yuko busy, yani hana habari na mimi, lakini kumbe ananifikiria kwenye kichwa chake kwa sababu ya kitu ambacho nimekifanya.
Mm.
Kwa hiyo ikaendaenda akanizungusha yule brother, mwisho wa siku ndo sasa ndo hiyo siku ikafikia ngoma yangu kufanywa mixing.
Mm.
Ndo Aba mwenyewe akaja akaa kwenye kiti. Akaniambia, mdogo wangu nyimbo yako nzuri sana kaka, mimi nakufanyia mixing, sasa lako iweke ndani. Nikamwambia da, nitashukuru sana baba mdogo.
Mm.
Ndo Aba akanitengenezea ule wimbo, akaupiga, yani ukazidi kuwa wimbo mkali sana, ukawa unapendwa sana.
Ngoma gani hiyo?
Ndo hiyo ngoma sasa inaitwa Mboni Yangu.
Mhm.
Ukawa unapendwa sana, umependwa sana ule wimbo. Sasa ndo Aba akaniambia basi usijali, kwanza leo utakuwa na rekodi bure hapa yani. Yani wewe utakuwa msanii wako. Akamwambia sina shida. Kwa hiyo niko pale, nikawa nalala pale muda mwingine, nikawa naendelea kurekodi. Kuna siku nyingine nikaja nikarekodi wimbo mwingine wa pili ndo ambao Daa Kugumu sasa.
Mm.
Nakumbuka Daa Kugumu nimerekodi mwaka 2015. Daa Kugumu ndo nimeurekodi. Ukawa wimbo mwingine unapendwa sana, wasanii wenzangu pale ambao walikuwa wanakuja pale sasa wakawa mashabiki zangu yani.
Mm.
Wengine wanakuja wana request ile ngoma, bwana kuna nyimbo ndogo ile inaimba hivi naimba, hebu nisikilize. Hivyo kwa hiyo watu wakawa familia ile ikawa imenikubali kwamba huyu anaweza kaa hapa kwa sababu ana kitu.
Mhm.
Kwa hiyo tukaendelea hivyo, Aba akaniambia basi mimi nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikawa na Aba sasa. Tukaanza kuhaso na Aba. Aba anisaidie. Aba naye ana kundi inaitwa Unity X ambao wako wawili walikuwa wanamtegemea Aba. Lakini pia na Adam Juma alikuwepo. Yani alikuwa anawafanyia video wasanii wa pale.
Mm.
Wakawa wanamtegemea Aba. Alafu kuna Waswazi ambao kuna vijana wengine kama watano. Wao pia walikuwa wanamtegemea Aba. Kwa hiyo Aba alikuwa yuko busy na watu wengi wanamtegemea yeye. Kwa hiyo ikawa ngumu Aba kuweza ku release track yangu mimi, yani kuweza kunitoa mimi. Kwa hiyo tukaendelea kupambana hadi hapo, yani nikawa garage sasa na yani ndo nikazidi kupunguza masaa ya kwenda. Nikawa kwa sababu nikasema nimepata connection ya Aba, Aba mtu mkubwa.
Mm.
Ngoja niendelee kukazia hapa hapa nione nitafikia wapi. Lakini kipindi hiyo tayari ni master, yani nimekuwa master kule garage kwamba naweza kufanya chochote cha kifundi kinachohitajika kwenye kazi yangu ya welding.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kwenda kwa Aba, Aba tukaendaenda, nikawa narekodi ngoma nyingine. Na nikawa narekodi na ngoma nyingine sehemu tofauti tofauti, namletea Aba, Aba akisikiliza anasema mdogo ana kitu. Mpaka kuna siku mwenyewe akasema da, ni mimi mdogo wangu nitamani hata leo ni kama ningeweza nikutoe, lakini da, mimi hapa watu wengi, mambo mengi. Sasa wewe kama kuna mtu anaweza akakusaidia Jaribu kuongea naye, njoo naye hapa tuone tunaongea naye tunafanyaje. Kwa sometimes nampelekea watu ananiambia kufai.
Mm.
Sawa, sasa hivi una maisha magumu na nini, huko bibi mkubwa wako anakuforce urudi geji, lakini vumilia kidogo. Bado usiwe na haraka sana. Nikamwambia sawa.
Mm.
Sasa kuna siku moja aba kwa sababu alikuwa kila akikutana na mtu anamsikisha nyimbo yangu, "Eh bwana, na msanii wangu mpya hatari.
Mm.
Sikia ngoma yake." Sasa akamsikisha watu, kuna siku akamsikisha Dully Sykes. Dully aliposikia akachanganyikiwa, "Ah, huyu nani huyu?" Nikamwambia, "Da, udogo mimi nataka nione naye, nataka nimuone."
Mm.
Kwa hiyo sasa ndo hapo mimi nikapata connection pia ya Dully. Baba akanipeleka kwa Dully kule, nikaongea na Dully, akaniambia vipi? Hey, wewe unafanya vipi mzigo wako? Nikamuelezea, basi usijali mdogo wangu, mimi nitakusaidia. Unaandika vizuri sana, yani mimi napenda unapoandika, yani una maandishi fulani. Una miaka mingapi? Anauliza mpaka miaka ngapi?
Mm.
Ah, wewe hapana wewe.
Mm.
Wewe utakuwa mtu mzima, wewe utakuwa kibabu, inawezekana uandike mistari hii. Nikamwambia, bwana mimi andika tu hata sielewi.
Yeah.
Basi, kwa hiyo nikawa niko kule kwa Dully. Sasa nimeenda kwa Dully, nimekaa naye sana Dully. Nimerekodi ngoma nyingi sana pale kwake, amenisaidia sana.
Mm.
Akawa ananiambia wewe mida ya mchana tuibuka hapa, njoo nini, dada yupo atakupakulia misosi pale, msichana wa kazi pale. Kwa nilikuwa na yeye anajua kabisa kwamba lazima Omari atakuja atakula. Nikawa naika kabisa chakula changu pale kwa Dully.
Mm.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo, tumeenda na Dully, da Dully anawasikisha watu nyimbo, na nyimbo akizisikiza mwenyewe anasikitika, da nyimbo kali hizi. Angesema mimi sasa hivi na mambo mengi. Unaona kama hivyo mdogo wangu familia na nini na nini kule namaliza nyumba yangu, da mambo mengi, lakini yani usijali tutaenda sawa.
Mm.
Tukaenda nikakaa sana na Dully, nikaona sipigi hatua yoyote. Nikawa na rekodi magoma au sasa ikawa Dully anasahau mpaka siku nikaenda nikipiga goma kali nikimpelekea akasikia, ah bwana goma kali sana. Sasa hili inabidi tumtafute Jose, tumtafute na piga chupa tufanye nini.
Mm.
Siku zinaenda kimya. Mpaka tena nikimpelekea goma noma. Nikaona sasa hii itafika mpaka lini. Kwa hiyo nikaendelea kufight, nikawa napata watu wengine wanataka kunisaidia, na naambia baba unataka kunisaidia unamuonaje? Ah, huyu hebu tuone tutaishia wapi. Hivi na hivi tunaongea naye inashindikana. Sasa kuna siku moja nakumbuka nilikuwa na brother Dully nyumbani, wananisumbua, bwana wewe muziki unafanya muziki.
Mm.
Siku zinaenda hatuoni maendeleo yote, wewe turudi garage yani. Nikaenda nikamwambia Dully kule, Dully alivyokuwa anasikitika, da sasa mdogo wangu hapo mimi mpaka nikalia yani.
Mm.
Ni mpaka nikalia, da nilivolia. Dully mwenyewe alinionea sana huruma. Da sasa utafanyaje mdogo wangu? Basi wewe angalia kama kuna mtu mwingine anaweza kukusaidia, akusaidie.
Mm.
Basi sawa. Kwa hiyo Dully akaniruhusu kama kuna mtu anaweza akanisaidia mwingine aweze kunisaidia. Kwa hiyo nikaendelea kuhangaika. Kwa hiyo nimehangaika sana. Nikakutana na watu tofauti tofauti. Kuna meneja anaitwa meneja Kapasta. Huyu alikuwa ni meneja wa studio fulani Chedaz ya Bidadi ile. Kipindi kile, haya kipindi kile yes.
Mm.
Akawa meneja wa kule, akawa meneja wa kuna msanii anaitwa Galaton. Mpaka Alikiba akawa anamtaja Kapasta. Nikakutana naye, akapenda sana nyimbo zangu pia na yeye. Nilipokutana naye sasa kuna kile kipindi ambacho Moyo Sukuma Damu imetoka. Sikumbuki mwaka gani, lakini nafikiri miaka mitatu ishapita sasa hivi. Lakini mimi ule wimbo nilisikia tu mara ya kwanza na upo wangu mdogo nikaona hii bonge la ngoma.
Mm.
Yaani hili ni bonge la ngoma, nikaupenda ule wimbo. Nilipopenda nikawa nao. Sasa kwenye kuwa nao kabla tu sijazoea yale mashairi kuyaimba ya Moyo Sukuma Damu.
Mm.
Nikaenda kwa producer wangu, kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Hasa. Hasa anaitwa Bonga. Sasa hivi anafanya vizuri pia naye. Nikamwambia bwana sikia hii beat mimi nataka uisample hivi hivi kama ilivyo, mimi nataka nijaribu kutengeneza cover ya wimbo. Akasample. Alipo sample ile beat, mimi sasa nikachukua ile beat sasa nikaandikia mashairi yangu mimi mapya kabisa. Alafu chorus nikatumia ile ya Moyo Sukuma Damu. Sasa ule wimbo demo tu yule producer akawa anaipenda sana, akaichukua siku akamrushia rafiki yake. Akamrushia rafiki yake, naye akamrushia rafiki yake. Ile wimbo ukawa umeanza kusambaa taratibu taratibu, yani kila sehemu nausikia, nausikia, nausikia kule mtaani kwetu nausikia, nikifika maeneo fulani nausikia.
Mm.
Kwa hiyo nikawa kumbe nimefanya kitu kizuri sana. Sasa kwa bahati nzuri kuna mjomba mmoja anaitwa Teacher Montel alitembelea hiyo studio siku akasikia nyimbo akashtuka, akasema huyu nani? Ikabidi nitafutwe. Nilipotafutwa nikaja nikaongea naye, akaniambia da mimi yani mimi Imaze Boy najuana naye kabisa, mimi ni mwalimu pa THT.
Mm.
Mwalimu nikamwambia basi brother, kazi yangu ndio hiyo. Sasa yeye alikuwa na urafiki na Yogo Beat.
Mhm.
Yogo aliposikia wimbo, sasa wimbo mzuri sana, lakini wimbo mixing Haijakaa sawa. Sio sema producer kama ambavyo nimekwambia.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi yule teacher akachukua zile faili za ile project akapeleka kwa Yogo. Yogo akaenda akaongezea vitu, akapiga nyimbo ikazidi kuwa nzuri. Yule teacher sasa akaichukua akaipeleka kwa Imaze Boy. Imaze Boy akaisikiliza. Imaze Boy akamsikia akaipenda sana ule wimbo. Akampelekea mpaka boss Ruge marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Mm.
Akampelekea boss, kausikiliza wimbo kaupenda sana. Kwa hiyo dogo anajua sana. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa imeendaenda, kipindi ambacho nahangaika hangaika nikakutana na Kimambo. Kwanza nilisikia beat yake moja nikaipenda sana. Nikamtafuta, nikapata mawasiliano naye, nikakutana naye. Nikamwambia brother, mimi napenda muziki wako, akaniambia na noma mdogo wangu. Nikawa niko naye karibu. Bahati nzuri nilikuwa na kile kismart, maproducer wengi walikuwa wananikubali.
Yeah.
Yaani nikikaa naye ananikubali. Kwa hiyo Kimambo akaaga mwanangu pia. Nikajaribu nikafanya naye ngoma zikawa kali, lakini Kimambo alikuwa na msimamo sana kwamba ndugu wangu lazima tuwe na mipango kutoa nyimbo kali.
Mm.
Sikuwahi kutoaga ngoma ya Kimambo kwa kipindi hiko.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa niko naye pia Kimambo. Huku Yogo wimbo wangu umeenda kule, Kimambo niko naye. Sasa baadaye wimbo wangu ulipofika kule Dito alivyosikia. Kwanza nakumbuka mara ya kwanza kabla ule wimbo sijaufanya chochote nilimuombaga Dito.
Mm.
Nilimtumiaga DM. Nikamwambia uncle, wimbo wako naupenda sana, nikamsalimia nataka nifanye cover, akaniruhusu. Ni ngumu sana, yani imekuwa ngumu sana wasanii wakubwa kujibu DM za vijana au mtu yote au shabiki.
Mm.
Lakini kwa bahati nzuri Dito alinijibu na mpaka leo yani hizo message zipo ambazo nilikuwa nimemtumia. Alivyonijibu, nilivyotengeneza ule wimbo akaniambia tengeneza afu utanitumia akanitumia email yake, utanitumia kwenye email.
Mm.
Nilivyotengeneza nilivyomaliza nikamwambia bwana brother, mimi email inanisumbua, akanitumia namba, nikamtumia ule wimbo naye pia akawa nao. Kwa hiyo pale THT kwa Imaze Boy akampenda sana ule wimbo, akatamani kuniona, akasema udogo kama inawezekana siku aje.
Mm.
Sasa kuna huyo mtu ambaye anaitwa Kapasta nimekutajia hapo, ni Alikiba pia huwa anamtaja kwenye nyimbo zake zile zamani, alikuwa anamtaja, alikuwa ni meneja wa producer Bidadi.
Mm.
Nikawa nimekutana naye, nilipokutana naye akawa amependa ninachokifanya.
Mhm.
Akaniambia mimi mdogo wangu nataka nikusaidie, mimi si umeona Galatone nimemtoa na vitu kama hivyo. Nikamwambia haina shida kaka, lakini mimi mtu ambaye ananisupport ni Aba, kwa hiyo tukaongee tu na Aba tuweze kutoa hizi nyimbo, afu nyimbo haijaisha ni bado demo. Kwa hiyo tukaenda na Kapasta mpaka kwa Aba, tukaongea na Aba, Aba akasema haina shida tutamalizia.
Mhm.
Tukawa tunapanga ratiba za kumalizia zile nyimbo. Kwa hiyo Aba naye ratiba zake zikawa ziko nyingi. Sasa yule Kapasta akasema mdogo wangu wewe unaweza kuandika mashairi kama haya na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa Kapasta akawa ananitumiaga kwenye kazi ambazo sometimes kuna wasanii wengine hawajui kuandika ambao ni vijana tu wanamfuata yeye.
Mm.
Akasema kiasi fulani mimi nitakuandikia nyimbo na kijana wangu atakuandikia wimbo. Kwa hiyo nafanya zile kazi, nimefanya zile kazi. Sasa kwa bahati nzuri kuna siku ndio sasa akaniunganisha na Nandy, akamwambia Nandy bwana kuna dogo mimi kwa sababu bosi kuna kipindi alimwambia Kapasta hebu msaidie Nandy.
Mm.
Msaidie Nandy kwa sababu Kapasta pia ni mfanyakazi mzuri sana, anapambana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo Kapasta akaniunganisha mimi na Nandy ili niweze kumwandikia wimbo.
Mhm.
Nakumbuka mara ya kwanza tumekutana na Nandy, tukaenda studio kutengeneza beat. Tumeenda kutengeneza beat pale, Nandy mwenyewe pia
Mm.
hajaamini kama mimi naweza nikamfanyia chochote kizuri au kikamfaa. Kwa hiyo bado hakuweza kuwa mrahisi, yani hakuweza kuwa mchangamfu kwangu, yani kwa upande wangu kusema da vipi nini, yani akawa mtu fulani kapoa, mdoto yuko na simu yake tu, yani hana story, yani kanuna kwanza, yani kanuna, yani aamini kwamba huyu dogo atanitengeneza mimi wimbo huu.
Mm. Eh.
Lakini na pale pia tumeenda kutengeneza muziki, kuna watu wengi. Yani mpaka yani nika lose confidence kabisa ya kuweza kufanya chochote.
Mm.
Yule Kapasta ananiambia beat ndio hiyo sasa Marioo, hebu andika basi. Kwani hapo si unaimba tu.
Mm.
Yule manager anaelekeza unaimba tu. Kama manager unanichanganya.
Eh.
Namvuta manager, nilikuwa sema hivi, nilikuwa namvuta na mtu nje, anambia manager njoo. Wewe unanichanganya, tulia. Mimi nafikiria vitu vangu. Ili nikitoa dini nimetoa dini.
Eh.
Wewe nini?
Mm.
Tumeenda kule ndani. Basi haya sawa, mimi nakuacha.
Studio gani ilikuwa?
Hiyo studio bana tulienda, studio jina lake sijui, lakini iko pale pale karibu na Klaus pale.
Mm. Okay.
Na producer alikuwa ni Lollipop ambaye ni Good Luck Gosbet yule ambaye sasa hivi ameacha kutengeneza hiyo muziki, anaimba gospel.
Eh.
Alikuwa producer yule.
Eh. Mhm.
Sasa nikapata changamoto nyingine kwamba nimeenda pale kuandika. Kwa huyo producer mwenyewe ni mwandishi pia, kwa sababu kashaandika magoma mengi ya mate.
Mm.
Kwa hiyo na yeye anatengeneza beat, bwana umepata maaudio yote? Ananiuliza mimi sijapata. Asa mwandishi gani rafiki yangu? Mwandishi anatakiwa beat ishapigwa kodi tu, ushamaliza kila kitu kichwani, vocals zinawekwa, unaingiza. Akazidi kunichanganya.
Eh.
Basi mimi bwana pale ikabidi tu niombe beat, nikamwambia basi naomba beat mimi nikaandike nyumbani. Basi sawa, nikachukua beat pale, tukaondoka.
Meneja akanipa nauli, nikapanda zangu gari, nikaingia zangu Salasala.
Mm.
Nilipofika tu ule usiku, yani ile hasira zangu, nilipofika tu ule usiku nyumbani, nikawasha redio, nikaweka ile biti.
Mm.
Nikaiharibia sana ile biti.
Mhm.
Nilivyoharibia asubuhi mapema tu nimeamka, kwa sababu nilikuwa na Nandy alinipa pia namba yake. Akaniambia namba yangu hii hapa, basi tuwasiliana. Nilipofika tu mapema asubuhi nikamvutia waya Nandy, nikamwambia Nandy ile ngoma yako nimeshamaliza. Ah, umaliza?
Mm.
Sasa hapo Nandy ndo anasema umaliza, hebu nisikie.
Mm.
Nikamtumia voice note. Simu ya yule brother yangu nikaichukua, nikamrekodia voice note, nikamtumia ile nyimbo.
Enzi hizo ulikuwa una simu kali?
Sina simu, yani sina simu ya inayotumia WhatsApp na vitu kama hivyo.
Yaani ulikuwa unatumia tochi bado?
Nilikuwa natumia kisimu fulani cha torch. Kwa hiyo brother akaniazima simu yake.
Mm.
Basi Nandy ndivyo mtu kusoma kama 16 siku 17 hivyo.
Mwaka gani hiyo? Ehe.
Kwa hiyo Nandy nilivyomtumia ile voice ndo akaanza sasa kuchangamka. Ah, mwanangu noma, hai bwana hatari. Mwana sasa Nandy hapo ndo akaanza kuhisi kwamba kumbe dogo kweli ana unoma fulani, ndo sasa akaanza kuwa mwanangu bwana hatari. Basi Nandy naye akajaribu kupita zile melody. Ah, nilivyosikia mimi nikachanganyikiwa bwana noma.
Eh.
Basi Nandy alivyonitumia ile voice, ise nilitamba nayo hiyo kitaani kwetu.
Eh. Eh.
Nilitamba nayo sana bwana, hii sauti ya Nandy.
Eh.
Wewe ni brother, simu yake mbona nilimsubirisha sana, nikamwambia brother bweka kwanza line yako kwenye ya torch, hebu nigee simu yako kwa mara moja. Kwa sababu kuna hii beat hii nataka nirekodie melody humu. Na brother yangu naye pia alikuwa na, kwa sababu pia yeye alikuwa ni msanii, lakini mwisho wa siku akawa na mtoto, familia, akaona muziki kama unazidi kumpotezea hela, alafu ana bajaji.
Baada eh. Mm. Mm. Eh.
Akasema mdogo wangu mimi masuala ya muziki sasa hivi nakuachia wewe. Ukifanya hiyo kitu bora mimi nitafanya, kwa sababu napenda muziki na naamini najua.
Mm.
Kwa hiyo fanya muziki, mimi acha kwa naendesha bajaji. Kwa hiyo nikimwambia brother bwana chochote kuhusu swala la muziki kwamba bwana nige bwana simu yako nataka nikae nayo kwa sababu nataka nirekodie melody zangu. Akabasi sawa, akachukua ile tochi. Bwana sauti ya Nandy bwana nilitamba nayo.
Mm.
Nandy kanitumia bwana hatari mwanangu noma sana, yani hapo unapoimba noma. Basi ile sauti ile rafiki zangu kina Shaboy sui kwa jamaa yetu Mkwele, nilikuwa nakaa naye pale jirani, naye brother yangu naye alikuwa gas. Unajua ile unakutana na yule brother ambaye mi country boy mwanangu nafahamia naye nani mwanangu, kwa hiyo unahisi jamaa anafahamia na country boy huyu. Sasa naweza kanisaidia kuona kwa naye karibu, nikamwambia brother sikiza sauti ya Nandy hapa.
Mm. Mm.
Ah, wewe mwongo, utaongea na Nandy? Nikamwambia wewe Nandy nimemchulia dude, beat ili hapa na sauti yake ndio hii inampelea. Nasikia bwana kweli bwana.
Mm.
Hatari. Basi ndio hivyo. Basi akaenda Nandy nilivyomchulia ile goma, aka sasa ndio akawa mwanangu sasa.
Eh.
Yaani akanikubali.
Nandy.
Kwamba udogo mshikaji wangu. Sasa kipindi hicho hicho
Eh.
niko na producer Kimambo, ambaye Kimambo naye anafaa hivyo, anatengeneza beat nzuri. Alafu mimi kawaida yangu mara nyingi yani mtu ambaye anafaa vizuri hata kama ni msanii mwenzangu, akiwa anafaa unoma wote, afu nikiwa na kithibitisho ni kwamba huyu jamaa ni noma na kithibitisho chake ni hapa. Huyo nitamgongea debe huyo.
Mm.
Yaani kila ninapokaa mimi bwana yes, kuna dogo fulani hatari.
Mm.
Kwa hiyo hata Kimambo pia nikaa namwambia bwana producer Kimambo noma, mabiti yake hatari sana, nikawa naambia watu kila ninapokaa.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa pia naelewana naye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nandy akaga mwanangu nini, nikawa namsikisha sasa nyimbo zangu ambazo nimerekodi kwa Aba, kwa yule rafiki yangu Asa, nyimbo nyingi namsikilizisha, bwana kila ngoma noma. Noma. Sasa kuna nyimbo yangu moja ilikuwa inaitwa Wasikudanganye. Mimi nilikuwa naitaga Moyo, ambayo alinitengenezea yule producer Asa, nikaa nimeimba verse ya kwanza na chorus.
Mm.
Aya, alivyonitengenezea ile wimbo nikawa nao demo. Akawa ananizungusha kumaliza verse ya pili, kwa sababu mimi nilikuwa studio kwake pale nilikuwa narekodi bure, nalipia tu umeme na rekodi. Kwa hiyo kila siku ana kazi bwana, kuna hela fulani unajua mimi sijalipa kodi, kwa hiyo jamaa ananilipa, kwa hiyo usubiri vumilia. Kwa hiyo nyimbo ikawa imebakia vile. Sasa ndio kwa mshikaji wangu ile tunaenda ma studio, tunafanyaje, nikanamsikiza nyimbo zangu. Ai, nyimbo mimi naipenda sana. Hebu nirushie, nikamtumia akawa nayo ile nyimbo.
Mm.
Akawa ameipenda, akaenda THT anamsikisha Mazebui, anamsikisha bosi bwana. Kwa dogo mmoja hivi anaitwa MARIOO. Kuna wimbo wake hatari huu hapa.
Ngoma ya Nandy ilikuwa ngoma gani?
Wasikudanganye sasa hiyo.
Wasikudanganye.
Ndo ambayo Nandy ashaitoaga tayari.
Ilikuwa ngoma mzima uliandika wewe?
Ilikuwa ni ya kwangu kabisa, lakini sikufanikiwa kumalizia verse ya pili.
Eh.
Ilikuwa ni verse ya kwanza na chorus. Kwa hiyo akaanza kuniconvince kuniomba.
Okay.
Sasa mimi nilipokutana naye nikamwambia bwana mimi nampenda sana Imaze Boy. Mimi yani producer ndoto zangu alikuwa Imaze Boy na Maneke.
Mhm.
Nikawa nawapendaga sana. Nikawa nawapenda sana, nikamwambia bwana mimi nampenda sana Imaze Boy.
Mm.
Yaani mimi ukinikutanisha naye Imaze Boy, da nitafurahi sana. Nikamwambia usijali, tutakutana naye. Sasa kuna siku
Kwa hiyo sorry. Hiyo Wasikudanganye ulitengeneza melody.
Yaani sikudanganya, nilikuwa nimesha rekodi kabisa. Nilikuwa na beat, nishaingiza yani maneno yale ambayo Nandy kaimba, mimi nilikuwa nishaimbaga tayari.
Mm. Mm.
Melody zile zile na kila kitu mpaka yani nilikuwa nisha rekodi kabisa tayari.
Kwa alichukua kila kitu cha kwako mpaka beat.
Beat sasa ndo akapiga Imaze Boy nyingine, lakini pia walisample ile pale.
Mm. Okay.
Yaani walisikiza ule muziki wake ulivyokuwa, ndo akapata idea ya kutengeneza muziki wao pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo siku nakumbuka niko zangu kwa Duli, kuna kamvua ananyesha hivi, niko kwa Duli pale. Nimekaa na mzee wangu tunapiga story, naona Nandy ananipigia.
Mm.
Nikapokea, Marioo vipi mwanangu? Shwari, uko wapi? Nikamwambia niko Tabata. Ah, mwanangu, sikiliza.
Eh.
Nimeongea na Imaze Boy. Kwa sababu sikashajua Imaze Boy nampenda. Nimeongea na Imaze Boy, yani nimeongea naye kuhusu wewe.
Eh. Mm.
Hey, kwa hiyo imekuwaje? Ah, fresh yani kasema hata kutengenezea nini ngoma nini.
Mm.
Sasa kama vipi wewe ibuka akurekodie, unaona?
Mm.
Akurekodie nyimbo yako ni na mimi nirekodie ile nyimbo yangu moyo ile.
Eh.
Ile nyimbo ambayo sasa yeye anaitaka.
Mm.
Nikamwambia fresh, sasa mimi niko mbali afu sina hata mia hapa. Chukua pikipiki.
Mm.
Basi kimvua kinaonyesha, lakini mimi nikaona don't care. Nikachukua pikipiki pale, nikamwambia mzee mimi nasepa. Basi ina noma mali. Kesho basi kama vipi ibuka fa. Nikachukua pikipiki mimi mpaka THT. Kufika pale THT sema The Boy ana nyimbo yangu ile sasa ya Dito ile, afu anaipenda sana.
Mm.
Kufika pale Imaze Boy alivyo, Marioo, vipi mdogo wangu? Ah, safi sana, yani noma sana hii ngoma hatari. Unajua hii ngoma, unajua mfahamu ajabu sana. Unajua Dito ndo anaandika manyimbo ya hawa, sio kina Khadija, sio kina nani, anaandika kina Lina. Lakini pia anaandika mpaka hizi nyimbo unasikia sio za Tanzania, sio nini, huyu ndo anatengeneza. Lakini wewe mdogo wangu umekuja umetaka kufanya kitu mbaya kwenye hii nyimbo. Kwa hiyo umenishangaza sana, afu hii nyimbo ina melody tamu. Kwa hiyo Imaze Boy akaweka ile nyimbo anayo kwenye kompyuta yake, kaletwa na ule teacher Montel. Kaweka ile nyimbo akawa anaiplay pale, anaisikiza, anacheza.
Mm.
Anacheza, anaimba mpaka unajua mimi sometimes naweza nikawa nimeandika kitu, naandikaga nyimbo, alafu mara nyingi huwa nahisi kwamba hiki ndicho kisound hapa, mtu anaweza asijue nini imemaanisha au anaweza asisikie vizuri.
Mm.
Lakini kwa mara ya kwanza Imaze Boy kanishangaza, yani akawa kila sehemu ambazo mimi nilikuwa nahisi labda mtu hapa anaweza asielewe, akawa yeye ameimba nyimbo yote, afu alikuwa kawatia jamba jamba pale wakina Jemedi kana akaambia wenyewe nyinyi si mnaimba nyinyi, wadogo aitwa Marioo huyo hatari, kapiga kavaa Dito.
Mm. Mm.
Hasa leo anakuja bwana kina Jay wote nao wamekaa pale wanasubiri Marioo ni daja kuja hapa.
Eh.
Kwa nimefika pale nimekuta vijana wengi, afu mimi nina aibu sana.
Eh.
Nimefika pale kama mdogo kabisa. Basi ndio hivyo. Ah bwana, kwa ndio hivyo bwana, tutatengeneza nyimbo yetu ile. Na ndio ananiambia hivyo, nikamwambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo ndio tukatengeneza sasa ule wimbo. Ule wasikudanganye sasa. Kwa hiyo tukaa pale na Imaze Boy akatengeneza ile beat, na ndio akaimba ile nyimbo.
Mm.
Verse ya pili tukaimalizia pale pale sasa. Siku ile tukamalizia verse ya pili ikawa hiyo. Sasa ile nyimbo ikaisha ikatoka. Nakumbuka sana ndio pale ikatoka kutoa One Day, ndio akaja kutoa sasa Wasikudanganye sasa.
Mhm.
Alivyotoa ile nyimbo ikahit sana, yani kwa sababu One Day ilihit sana, ile pale kaendelea kuhit sana kinoma noma.
Mm.
Ikawa hiyo. Sasa ndo hapo kaka jina kangu hapo ndo sasa kakaanza kusambaa sambaa Marioo Marioo, kwa sababu mule Nandy alikuwa ameniandika kwamba hii nyimbo kaandika Written by Marioo.
Mm.
Kwa hiyo watu wakawa wameanza kunijua jua Marioo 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 Marioo. Hivyo hata nyumbani pia na wenyewe wakaanza kama anachokifanya kama ni sawa hivi. Kwa hiyo nikawa gereji siendi tena. Nimekata mguu kabisa siendi yani. Marioo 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 Marioo. Ikawa hivyo. Sasa yule rafiki yangu Kimambo akawa anaendelea kunirekodia manyimbo mazuri, nikasema hii nyimbo mwanangu mipango tu tutazitoa.
Mm.
Ikaendaenda, kuna siku moja bwana, kuna siku moja nikakuta, sasa nikawa tayari na simu ya WhatsApp yani.
Mm.
Blaza yangu ule akamnunua simu nyingine, kwa akanipa ile moja, akaniambia hii chukua moja kwa moja mimi. Alivyonunua nyingine akanipa ile nyingine alinunua mpya. Ile yake akachukua kwa sababu ile nilikuwa natumia mimi ilikuwa ni kubwa zaidi ya ile. Akanipa ile.
Mm.
Nikachukua ile simu nikawa na WhatsApp natumia. Kwa nakumbuka mara kwanza marehemu Boss Ruge, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alinitumia message akaniambia, Marioo, Ruge hapa, kesho njoo ofisini.
Mm.
Kaambia sawa boss, nakuja. Sikuamini.
Mm.
Yaani sikuamini, yani sikuamini, sikuamini. Ikabidi Dito sasa, Dito alikuwa rafiki yangu yani, akawa ananipenda.
Mm.
Sikuamini, nikamtumia Dito, nikamwambia hivi namba boss mwisho ngapi?
Eh.
Akaniambia namba mwisho labda aliniambia labda kwa mfano 12, nikamwambia 12.
Nikaangalia hii na hiyo 12, lakini bado sijaamini, ikabidi nimuulize mtu mwingine tena, bwana bosi imeisha ngapi? Labda nitajie namba kuanzia 110 na ngapi. Akaniambia basi ndio yenyewe. Kwa hiyo ile siku nikaenda kuonana na bosi, bosi akaniuliza, nikaongea naye bosi, bosi akaniambia wewe unafanyaje kazi? Nikamuelezea, nikamwambia safi sana, unajua nikisikia melody zako nahisi kitu, yani nikisikia unavyoandika, nikisikia unavyo sound, yani kuna kitu na yani kuna kitu, yani una kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nitakusaidia. Mimi sitaki uwe msanii wangu, kaniambia hivyo. Mimi sitaki uwe msanii wangu, lakini nitakusaidia, wala sitaki uwe THT. Kwa sababu THT ni shule, kama utapenda mwenyewe kujifunza sawa, lakini sitaki uwe THT wala sitaki uwe msanii wangu, ila mimi nitakusaidia. Unafanya kitu kizuri sana. Basi kwa mimi ndio nikawa THT pale, naenda studio. Sikuwahi kukaa darasani hata siku moja, lakini nikawa naenda studio na mara nyingi nikawa naenda. Ikawa hivyo. Sasa nikawa natafutwa sana na watu wengi tofauti tofauti kwa sababu ya kile kitu ambacho nimefanya kwenye nyimbo ya Nandy.